Shalom, shalom. Tunaendelea na part 4. Video ilikata, naomba msamaha. Ilikata kighafla tu kwa sababu bado niko kwa shughuli zangu za kikazi, so kabidi ikatike tu hivyo. So tulikuwa tunaenda kusoma ama tunatofautisha saa hii Yesu na Mesia ni wana tofauti, na tumeona in the New Testament kwa part 3, Old Testament kwa part 3 kuna Messenger of the Covenant na kuna the Lord mwenye alikuwa anakuja kwa tempo yake, na kuna andiko tulikuwa tumesoma tukaona Yesu alikuwa anakuja kwa Wanaisraeli juu alikuwa na sheria. Ukisoma Mika 5:2 utaona. So nataka tusome New Testament ndio usiseme hatutaki kusoma maneno ya Yesu. Hii ni maneno ya Yesu, pingana nayo saa hii. Yesu alikuwa anaelezea mambo ya kifo chake. Unaweza anza 20, sitaelezea hiyo yote, ujisomee. Alikuwa anaelezea mambo ya kifo chake. Sikiza venye crowd ilirudisha ama watu walirudisha wakasema aje. The crowd responded. Tunasoma Yohana 12:34. John 12 verse 34. The crowd responded, we understand from the scripture. Au ni maneno walikuwa wamejisomea that the Messiah will live forever. How can you say the Son of Man will die? Sasa hata hapo hawatofautishi Messiah na the Son of Man ama the Son of God. Hawakuwa na tofauti. Yaani hawakuweza kutofautisha. Sasa tuangalie na tusome, tuangalie Yesu venye anarudisha. Then wakauliza, will not die. Just who is the Son of Man anyway? Sasa hiyo ni swali liliwekelewa. Yesu akaulizwa, who is the Son of Man anyway? Na pale tulikuwa tumeona characteristics za Messiah. Sasa hata kufa. Sasa hapa wanauliza, sasa who is the Son of Man? Yesu sasa alireply swali yao about the Son of Man or the Son of God. Jesus replied, my light. Anasema yeye sasa atoke, so sasa amejibu, anataka kujibu hiyo ya who is the Son of Man. Tuone venye Yesu anajibu maswali. Jesus replied, my light will shine for you just a little longer. Walk in the light while you can. Walk in the light while you can, so the darkness will not overtake you. Those who walk in darkness cannot see where they are going. But where they are going. Put your trust in the light while there is still time. Then you will become the children of the light. After saying these things, Jesus went away and was hidden from them. Sasa hapo aliwaambia kuhusu yeye juu sasa venye amewaelezea hapo ni wakae kwa mwangaza, juu mwangaza iko na wao kwa wakati mdogo tu. Sasa alipotea kwa nini? Sasa hiyo ni kufikiria, nafikiria ni kuhepa, alikuwa na hepa neno ambalo angeulizwa next, who is the Messiah? Kwa sababu Messiah hata kufa na wewe unaanza kusema utakufa. Juu kuna watu walikuwa wanafuata Yesu wakifikiria Yesu ni Messiah. Lakini wakati alianza kuongea mambo ya kufa, waka give up. Yesu, hebu tuulize Yesu, uliambia watu wasiwahi ambia ye, yani wasiwahi uliambia wanafunzi wako wasiwahi ambia watu wewe ndiye Messiah? Tuulize Yesu. Na unakubali wewe ni mwana wa Mungu? Tuulize Yesu. Tusome kitabu ni cha Mathayo 16 kutoka 13. Kitabu ni cha Mathayo 16. Mathayo ni 16. Sasa wenye walikuja kuambia watu ati Christ is the Son of Man or the Son of God. Sasa ndio tutakuja kuchimbua tuone hao watu ni akina nani na walisema hivyo juu ya nini. Kama si kupoteza watu waingie kwa ushetani.
Na ndio wanasema tu Yesu ni Mungu. Tutakuja tu kuwaona. Na Yesu anakubali tu kuitwa mtoto wa Mungu. Na akatai the begotten son. That is enough. Hataki title zingine. Mwacheni kumwekelea title na mfuati. Sasa hiyo ndo ujinga. Hata mfuati ni maneno yenye Yesu anasema na mnampea title zingine. Hebu tuangalie 16. Kitabu ni cha Mathayo. Tuanzie mstari wa 13, tunaweza fikisha 20. 20. So, Matthew 16:13. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciple, "Who do people say that the Son of Man is?" Na pale before sasa aliulizwa who is the Son of Man na akaelezea. Sasa hapa anakuja pale John 12 tumeona aliulizwa about the Son of Man na akaelezea the Son of Man. Na ni mwenye atakaa tu kidogo then atoke. Sasa akaambia watu wenye watakaa kwa hiyo mwangaza, ukisoma hiyo kitabu nimeelezea hapo John, mwangaza ama light iko na nyinyi kwa wakati mdogo tu. So hapo ndo alikuwa anajielezea yeye ni nani. Sasa amekuja ameuliza, yeye alikuwa ameulizwa who is the Son of Man anyway. Sasa yeye amekuja sasa ameuliza juu aliona pale watu wako na confusion, hawatambui, hawajui ni nini wanauliza. Then yeye anakuja na alikuwa ameulizwa pale na the crowd. Sasa yeye anakuja anauliza, yeye mwenyewe anajiulizia, anauliza, when Jesus came to the region of that region of Philip, he asked his disciple, "Who do people say that the Son of Man is?" Yesu ndo ameelekelea swali. Sikiza majibu. Sikiza majibu sasa. Well, they replied, some say the John the Baptist. Kuna watu walikuwa wanasema wewe ni John the Baptist. Some say wewe ni Elijah. And others say you are Jeremiah, wewe ni Jeremiah. Na wengine wanasema ama wewe ni manabii, yani ni mmoja wa nabii. Sasa hizo ndo majibu. Waislamu wanakuanga hapa kwa manabii ati Yesu ni nabii. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Yesu kuwa nabii. Yesu ni mwana wa Mungu na atabaki kuwa mwana wa Mungu. Sasa nyinyi mmekwama tu hapo, sijui nini. Na I think Wayahudi pia, juu wao walikuwa ni Wayahudi walikuwa wanaongelewa hapo, mpaka penye walikuwa wanasema pia wao hakuna answer straight. Mimi siwezi kuja hapa niseme mimi ni kijana wa fulani, na sasa nikienda kwa watu kuuliza mimi nani, mtu mwingine anaanza kusema we ni kijana wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani, ama we hivi hivi hivi, we ni fulani, we ni fulani. Mimi jina yangu ni moja, kama mimi ni Kiarie, ni Kiarie. Sasa mimi nimekuja, Yesu ndo anakuja anauliza mimi ni nani, ama the Son of Man wanasemanga ni nani? Sasa answers zinakuja kuanza kutofautishana. Ati sasa mimi Yesu alikuwa anataka tu jibu moja tu, hiyo kitu iishe. Lakini sasa ameanza kuambia wewe si Kiarie, wewe ni huyu, wewe ni huyu, wewe ni huyu, wewe ni huyu. Like jina yangu mwanze kusema mimi ni Kamau Kimani na jina yangu tu ni Kiarie. Sasa Yesu tu alikuwa anataka one answer only. Yesu anaendelea. But then he asked them. Sasa akauliza his disciples, sasa nyinyi mnasemanga mimi ni nani? But who do you say I am? Who do you say? The crowd wanasemanga hivyo. Watu wa mataifa wanasema hivyo. The Pharisee wanasema hivyo. Nyinyi sasa ndio tumekuwa na nyinyi mnasemanga nini? Hebu tusikize majibu. Simon Peter answered, "You are the Messiah." Amesema kitu moja, Messiah, the Son of the living God. Amesema kitu ingine, you are the Messiah, comma, the Son of the living God.
Hapo ametaja vitu mbili. Ametaja Messiah na the Son of the Living God. Tuendelee na andiko tusikie. Jesus replied, "You are blessed, Simon, son of John, because my Father in heaven has revealed this to you." Na Mungu huwa na reveal kwa wenye anataka, tutakuja tuone. You did not learn this from any human being. No, I say to you that you are Peter, which means rock. And upon this rock I will build my church, and all the powers of hell will not conquer it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you forbid on earth will be forbidden in heaven, and whatever you permit on earth will be permitted in heaven. Tuendelee na andiko. Sasa warning yenye Yesu anapeana verse 20. Amekubali answer ya Peter venye amesema, kwa sababu amepeana answer ngapi? Mbili. The Messiah and the Son of Living God. So kwa mjibu wa Peter venye walikuwa wamepelekana, amesema ni Messiah na the Son of Living God. Pia yeye amechanganya mbili. Hebu tusikize Yesu sasa amepeana warning aje. Yesu amekubali I'm the Son of God. Wacha tuone ni gani hakukubali. Then, na hapa mapasta watakangi kusoma. Then he sternly warned the disciples not to tell anyone that he was the Messiah. Mbona? Juu sisi yani saa nyinyi mnakujanga na argument za ujinga. Yesu anasema na aliwaona msiambie mtu mimi ni Messiah. Lakini mbona hakuambia msiambie mtu mimi ni mtoto wa Mungu? Juu answers zilipatiana mbili. Yesu amechukua moja na akasema hii ingine nimeikataa. That's why anakwanza anaambia Peter vizuri ndio hiyo mambo ieleweke, kwa sababu Peter amejua moja lakini moja inamchanganya. Sasa akakuja akasema msiambie mtu mimi ni Messiah. Mbona alikataa hiyo jina Messiah? Juu Messiah ni the messenger of the covenant according to Malachi 3 from verse 1. Malachi 3 from verse 1 to 3 inaelezea, ina differentiate hao watu wote watatu. Mwenye alikuwa anakuja kutengeneza njia, mwenye alikuwa sasa ni hiyo njia ya kweli na ya uzima ni Yesu. Na mwingine the messenger of the covenant, mwenye watu wote wanagojeanga sana. In fact kuna watu wanaitango mtwa, wanakuanga Israeli, hawanyoi, hawatakangi kuhusiana na mambo ya serikali juu wanagojeanga serikali ambayo itasimama ikuje forever. Wakifunza their descendant, wanawafunzanga nyinyi tulieni, the messenger of the covenant atakuja. Na hiyo ndo ni kitu haiwezi futwa. Yaani ni kitu Mungu alipromise Daudi. Hiyo kitu haiwezi futika. So nyinyi mko hapo mkisema sijui nini, Yesu ni Messiah. Labda kuna Messiah wenyu mnagojea. Yani mkisema Yesu ni Messiah, mnakufuru Yesu juu Yesu hakuzaliwa kwa damu na yani hakuzaliwa venye tulizaliwa sisi, na Messiah atazaliwa venye mimi nilizaliwa. Messiah venye mama yangu na baba yangu walilalisha kwa kitanda, hivyo ndo Messiah atazaliwa. Lakini Yesu hakuzaliwa hivyo. Hapana. So Yesu aliwarn watu wasiambie, aliwarn watu wasiseme yeye ni Messiah. So nyinyi ambao mnasema Yesu ni Messiah, mlitoa wapi? Nani alisema? Nani alitoa hiyo maneno? Juu Yesu aliambia his disciples msiseme hivyo. So na tuliona Messiah hata kufa. Sasa nyinyi mnafuata Yesu mgani? Kama uko kwa kanisa na unajua ati Yesu ni Messiah, wewe unafuata Yesu mkora. Juu Yesu mwana wa Mungu alikataza na akakataza wanafunzi wake ambao walikuwa naenda pamoja na yeye, na akawaambia msiwahi kusema mimi ni Messiah. Na hiyo andiko likakuwa hivyo na likakuwa hivyo.
Na liwezi futwa. Sikiza venye Mungu alisema kuhusu Mesaya. Tukitumia nabii mwingine anaitwa Jeremiah 33 tuanze 19. Then this is the message. Then this message came to Jeremiah. Tunasoma Yeremia 33:19. Came to Jeremiah from the Lord. This is what the Lord say. I cannot break my covenant with I cannot break my covenant. The day and the night. The day and the night, so that one does not follow the other. Sorry. This is what the Lord said. If you can break my covenant with the day and the night, so that one does not follow the other, only then will my covenant with my servant David will be broken. Sasa covenant yenye waliwekeana na David ni gani? Ni hiyo ya Psalms 89. Mungu anasema as long as kama wewe uko na uwezo ya kutoa mwezi, ati mwezi ndio ikuange asubuhi na jua ndio ikuange jioni, hapo sasa unaweza kuwa na uwezo ya kuvunja hiyo covenant yenye waliwekeana na David. So hebu tujisomee maandiko. Maandiko ni tamu. Ukianza kujisomea maandiko, juu inaendelea inasema aje, only then you will he no longer have a descendant to reign on his throne. The same is true for my covenant with the Levitical priest who minister before me. Sasa hadi hiyo ya Levites kuminister before God, hiyo ni covenant iliyowekwa na hiyo itavunjwa. Mungu anaashiria na anasema kama uko na hiyo uwezo ya kuhamisha jua masaa yenye inakujanga isikuwe inakuja, ama moon masaa yenye inakujanga isikuwe inakuja, hapo saa hiyo unaweza vunja hiyo covenant ambayo waliwekeana na David na wenye waliwekeana na Levite. Sasa who are you? Who are you? Binadamu mwenye amezaliwa na nyama na damu, uvunje venye Mungu alisema kwa Daudi. You are nothing. Follow the word and the word will set you free. Shalom, shalom. Tupatane sasa kuangalia the forbidden one, ama mwenye Yesu alisema atakuja akalie kiti cha Mungu na akuwe comfortable. Tutakuja kumuona huyo amkola tu mwenye anafuatwa kwa makanisa na misikiti yote. Shalom, shalom. Mungu awabariki mkikubali kutii. Shalom, shalom once more. Mungu awabariki mkikubali kutii. Ukipenda neno, Mwenyezi Mungu anakupeanga furaha ingine hata huwezi jua inatokanga wapi. Na hiyo confusion nasemanga sijui maandiko iweze. Mungu niliwakutia, mnaweza enda kujisomea Deuteronomy. Maandiko ni rahisi, iko na sisi hapa, ni sisi tu tuone. Before nikate hii video. So Yesu siku kuja na atakuja akiwa kwa hii mwili. Hebu tuangalie kitabu ya Yohana. Yesu ata reveal himself to those who will. Wacha niangalie kitabu nisiseme mambo yangu. Juu hiyo word nilikuwa nimefikiria kwa nini nikasema nitaisema tukimalizia. Wenye wanangoja kuenda mbinguni, nyi mgoje sasa kufanyiwe, nyi mtakuwa the wicked. Wenye sasa utaona hawayuko kwa hii dunia, they will be the wicked. Na ndo Psalms 37:36 inasema wataondolewa. Sijui kama nitapata hiyo andiko wa how come. No. Yesu anasema he will reveal not to come, kwa sababu Yesu alirudi kwa his glory kama neno. So kukuja kwake hatakuja, atakuja kama neno, hatakuja kwa hii mwili, na hiyo neno ndo litakuja liingie ndani ya Messiah. Na hiyo neno ndo litakuwa our Lord. Messiah atakuwa anafuata hilo neno. So Wow. In the next video nitakuja kuwawekea hapo juu hiyo neno inataka kuchenga. Na niko kwa Yohana. Hebu kwanza tusome andiko lingine hapa. Sasa tumalizie venye Yesu alisema. Hiyo andiko lingine nikilipata tutakuja tusome. Uwezi fuata Yesu wa kweli mwana wa Mungu kama hujui Moses. Hebu sikiza, ni Yesu anasema. Sasa nyi makanisa mnasemanga ati sheria ziliisha. Ziliisha zikaisha kwa nani? Hazikuisha kwa Yesu. Na ukisoma John, Luke 16:16, Yesu anaelezea hiyo habari yote ukiendelea hapo. So tuache ujinga na tufuate ukweli. Tusome John 6. John 6:45. Yet it is not I who will accuse you before the Father. 46 tunafikisha 47. But Moses will accuse you. Yes, Moses in whom you put your hopes. If you really believe Moses, you would believe me, because he wrote about me. Sasa nyinyi na mkubali Moses, sasa mnaweza kubali Yesu aje? Kwani mnadhani watu wanaweza rukaruka hivi? Hakuna kurukaruka, hakuna. Lazima ufuate Musa, usikie Musa venye alisema, then ukuje kwa Yesu. But since you don't believe what he wrote, how will you believe what I say? Kama saa hii mnapinga sheria, ha? Mnaweza kubali aje venye Yesu anasema? Mbarikiwe sana mkitii. Shalom, shalom.